Father, we give you praise this morning. We honor you. We bless your holy name. We surrender to your will and to your purpose. We surrender to your calling in our lives. Father, we are totally surrendered to you. Have your way this morning. Take over this place this morning in the mighty name of Jesus. Nataka tuinue mikono yetu juu. Surrender to Jesus, the author and the finisher of your faith, the one who began a good work in you. Surrender to him, the great I am, the Lion of the tribe of Judah. We surrender to you, King of Kings. We surrender to you, Jehovah God. Father, we surrender to you, King. We surrender to you, great I am, Lion of the tribe of Judah. We surrender to your will. We surrender to your purpose. We surrender to your calling. Rekaboshita rabaganda. Kerabaganda rababozaya. Rekarababoyanda. Rekaboshita rabaganda. Father, we worship you. Father, we honor you. We thank you this morning. Have your way in this house. Have your way in this sanctuary. Have your way in this altar. Rekaboshita labaganda. Heal our diseases. Redeem us from the curses. And give us a new beginning in the mighty name of Jesus. Father, we thank you. And Father, we honor you. In Jesus' mighty name. Hallelujah.
Amen.
Pigia Bwana makofi mazuri. Hallelujah, hallelujah. Chukua kiti chako cha muujiza katika jina la Yesu. Let me take this opportunity to welcome our Give Hope TV family. Give Hope TV family, karibuni sana kwenye ibada yetu. May God bless you this morning and may God locate you wherever you are. Our Facebook family, distance is not a barrier. God will locate you from wherever you are in Jesus' mighty name. Remember that God is not unjust to forget your labor of love. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Amen. God is good and all the time.
God is good.
Amen. I want to take a moment and share the word of God. And I will share from the book of Galatians chapter 4 verse 7. I want it in English and in Swahili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba utusomee.
Kwa hivyo kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena,
Ehe. You are not a slave.
tena bali u mwana, na kama mwana basi u mrithi kwa Mungu.
Ehe. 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 Amen. Rudia tena.
Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana, basi u mrithi kwa Mungu.
Ehe. Yes. Ehe. Ehe. Ehe, Kiingereza.
So through God you are no longer a slave,
Ehe. Through God you are no longer a slave.
but a son.
Ebu ambia jirani, through God you are no longer a slave, but a son.
Through God you are no longer a slave, but a son.
You have been born by God. You are no longer a slave.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kuzaliwa kwako, wengi wamefanyika watumwa kupitia damu ya mahali walizaliwa. Bwana asifiwe. Kupitia damu ya mahali ulizaliwa, wengi wamekuwa watumwa. You have become a slave. Bwana asifiwe.
Amen.
But Biblia linasema through God. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuna kuzaliwa tena katika Bwana.
Amen. Amen.
Kuna kuzaliwa tena kwa damu ya Kristo, through the blood of Jesus. Hallelujah.
Amen.
Through God we have been born again through God, and only through God. Ambia jirani, only through God that the curse is broken and you have been called a son.
Only through God that the curse is.
You are now a son through God. Hebu maliza kusoma.
And if a son, then an heir.
Ehe. Bwana asifiwe.
Amen.
There is a difference between a slave and a son.
Hallelujah.
Amen.
There's a difference between a slave and a son. A slave does not inherit. A slave receives wages. Hallelujah.
Amen.
A slave receives wages, but a son inherits.
Yes.
Bwana asifiwe. Na hapa ndio Biblia inasema you are no longer a slave.
Amen.
Kwa hivyo kuna wakati umekuwa mtumwa. At a point in your life you are a slave. Ulikuwa mtumwa. But through God, hallelujah, you have become a child of God.
Amen.
Umefanyika mwana, umethibitishwa kuwa mwana. Na mtu akithibitishwa kuwa mwana anathibitika pia kuwa mrithi katika Bwana. You have become a heir in Christ. Bwana asifiwe.
Amen.
Hatuja kuwa tunarithi because hatujathibitika kuwa wana. Praise be to God.
Amen.
Hatujathibitika kuwa wana. Bwana asifiwe.
Amen.
Asubuhi ya leo nataka uinue mikono useme nimezaliwa tena. Hallelujah.
Amen.
The blood of Jesus imekuthibitisha wewe kuwa mwana. It is only through God that you have been allowed to become a child of God. There is a difference. Bwana asifiwe. There is a difference. Ukiwa mtumwa huwezi ukarithi. Mrithi anapokea nini? Mshahara. Lakini mwana anapokea urithi. Bwana asifiwe. Mwana anapokea urithi, naye mtumwa anapokea nini? Mshahara. Nataka uulize jirani kama wewe ni wa mshahara ama ni wa urithi. Bwana asifiwe. I want you to understand there is a difference between a slave and a son. And if you want to know the difference, utaelewa mwana anapokea urithi, naye mtumwa anapokea mshahara. Kuna watu wanajaribu kufikia urithi hawapati, lakini mshahara wanapata, lakini inheritance they are not getting it. But today, in the name of Jesus, the curse of slavery is being broken. Roho ya utumwa, because nataka uelewe ni roho. Kuna watu ni roho imewaseta, unaishi kama mtumwa. Even in your place of calling unaishi kama mtumwa, unakaa kama mtumwa. Kuna watu hata ni mabosi kwa ofisi, lakini katika ile anga wanatembea kwenye anga ambayo inawafanya wawe watumwa. Yaani hata akikaa kwa ile ofisi, anga inamfanya anakaa kama mtumwa wakati yeye ni boss. Mpaka wale wadogo wake ndio anawasikiliza sana. Eti ulikuwa umesemaje? Ati ulikuwa unaniambia aje? Anga ile inamtawala ni anga ya utumwa. Bwana asifiwe. And this morning we want to break every spirit that is bringing you into captivity. Roho yote inakufanya uwe mtumwa lazima ivunjike katika jina la Yesu. Hallelujah. Lazima ivunjike in the mighty name of Jesus. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni vizuri tujiulize, yes, if you are born again, you are a child of God. You are a heir in all the promises of God. Wewe ni mrithi kwa ahadi zote za Bwana. Praise be to God.
Amen.
Kama wewe umefanyika mrithi wa ahadi zote za Bwana, why are you not accessing? Bwana asifiwe.
Amen.
This morning we were talking with my husband and we were talking about inheritance. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kama kuna kitu kimekamatwa na ulimwengu wa roho, either ulimwengu wa Mungu ama ulimwengu wa kipepo, ni masuala ya inheritance. Bwana asifiwe. Masuala ya urithi yamekamatwa katika ulimwengu wa roho, na vile yamekamatwa katika ulimwengu wa roho, la kila mtu mwenye anataka kuingia kwa urithi, anybody who wants to access their inheritance, lazima ana encounter spiritual forces. Either u encounter spiritual forces of darkness Zile zinazuia urithi. Bwana asifiwe.
Amen.
Zile zinazuia urithi, ama you encounter the powerful force of God that will elevate you and take you to your place of your inheritance.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tunapoongea mambo ya urithi, lazima uungu uingie.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na uungu usipoingia, unapata maroho na madhabahu ya ukoo nayo imeingia na iko na sauti na inanena. Praise be to God.
Amen.
Mambo ya urithi si mambo imekuwa ya kawaida. It is very spiritual. For you to receive your inheritance, kuna kanuni za kiroho zinakuwa na utawala, zinanena, zinaongea. Sasa lile andiko tumesoma, you have been made a heir through Christ. Umezaliwa tena katika Bwana. Yaani kuzaliwa tena katika Bwana, unakubalika kuwa mrithi. Unakubalika kuwa mrithi katika Bwana. Sasa nataka kukuuliza, kwa nini haupokei urithi wako? Yet you are child of God. The curse of the law has already been broken. Bwana asifiwe. Biblia inasema you are no longer a slave. Kumbe unaweza kuwa umeokoka lakini unatembea kama mtumwa. Kuna watu bado wako jela. Yesu ameshatangaza uhuru wao. Jesus has already announced their freedom, lakini bado wanatembea kama mateka, wanatembea kama watumwa, wanatembea kama wafungwa. Hebu enda Romans chapter 8. Romans chapter 8 verse 17. Ha, lekaboshita labaganda. I see people coming out.
Romans 8:7.
Yes.
Amen. Na kama tu watoto basi, tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo.
Ehe. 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 Yes.
Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye.
Ehe, Kiingereza.
And if children, then we are heirs, heirs of God and fellow heirs with Christ, provided we suffer with him in order that we may also be glorified with him.
Ehe. Yes. Ehe. Ehe. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
If we are children, then we are heirs.
Yes.
Heirs of God. Heirs of God. Sisi ni warithi wa Bwana.
Yes.
Alafu inaendelea kusema we are also co-heirs. Kama Yesu alienda mbinguni na akaingia katika ufalme wake, then Biblia inasema sisi pamoja na Kristo pia tutakuwa warithi pamoja. We are also co-heirs with Christ, provided we share in his suffering in order that we also share in his glory. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah, kama sisi ni wana, lazima tukubali kwamba kuna mapito. Ambie jirani kuna mapito, kwa sababu tuko kwa dunia.
Kuna mapito.
Amen. Kuna mapito sababu tuko kwa dunia. Hii dunia ilimkataa Yesu na wewe pia itakukataa. Ambia jirani hata wewe itakukataa.
Hata itakukataa.
Yes. Ilimkataa Yesu na wewe pia itakukataa. Utajipata umepigwa. Haleluya.
Amen.
Yeah, Yesu wakati uliokoka, Yesu alichukua maisha yako akakufanya mwana na akakufanya mrithi pamoja na yeye. Sasa shida, watu wengi hawajajua kwamba wamefanyika wana. So many people don't know they have become the sons of God. Bwana asifiwe.
Amen.
When you give your life to Jesus, you allow him to take over your life. You allow him to make you a heir together with him. Bwana asifiwe.
Amen.
Baba ambaye ako na sons, wakati unapofika, the father is able to make his children his heirs. Yeye ndio anawafanya warithi wake. Baba ndio anawafanya warithi wake. So Yesu pekee, wakati tunaokoka, tunakubalika kuwa wana. He allow us now to become heirs together with him. Bwana asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
There is a promise of God when we become children of God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
There is a promise of God. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa kufanyika mwana, number one, it is when you are a child of God.
When you have confessed your sins, when you have surrendered yourself to him, that is the only time you become a heir. Unafanyika kuwa mwana. When you give and you surrender your life to Jesus, that is the first thing. You become a child of God. You also become entitled to the inheritance of God. Hii ujasiri tunakuwa nayo mbele za Bwana ni kwa sababu tumefanyika wana.
Yes.
Hii ujasiri ambayo tuko nayo ni kwa sababu we have been allowed to become the children of God. Therefore we have a claim in the kingdom of God. We have a claim. Hallelujah.
Amen.
Kuna watu wanatembea kwa laana, lakini hizo laana, you need to realize that you are a child of God. You are a heir in the kingdom. Wewe ni mrithi pamoja na Bwana. Kwa hivyo kuna laana ambazo hazitakutawala wala kutawala maisha yako. You have been redeemed from the curse of the law. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati umeokoka. Haleluya. Kuna watu wengine wako hapa, unateswa na magonjwa, unateswa na umaskini, ufukara, kukosa, kukataliwa, kukatazwa urithi wako. Bwana asifiwe. But today through Christ, I want you to understand that the curse has no power over your life.
Yes. Amen.
Laana haina nguvu kinyume na maisha yako.
Yes.
Unahitaji uamke, ujikung'ute na useme laana imeshindwa. Laana haina nguvu kinyume na maisha yako katika jina la Yesu.
Yes. Amen. Amen.
I remember there was a time in my life sikuwa naona vile naona saa hii. I was a young Christian, lakini nilipokea hili neno, I am a son, I am a child of God, the curse is broken. Wakati nilijua lili andiko, nilikuwa natembea, hata nikitembea, natembea nikiambia shetani, the curse is broken. Laana imevunjika, utawala wa kipepo umevunjika kinyume na maisha yangu. I am a walking testimony, a son of God, a blessed son of God.
Yes.
Nilikuwa natembea nikijihubiria, najiwekelea mikono, nikisema mimi nimebarikiwa. I am a son of God. Laana hazina nguvu kinyume na maisha yangu. Natembea nikijihubiria, natembea nikijitangazia, laana hazina nguvu kinyume na maisha yangu. Wacha nikuambie, Christians, usikuwe mzuri sana. Ambie jirani, usikuwe mzuri sana.
Sikuwe mzuri sana.
Sometimes be dramatic. Sometimes be dramatic. Amen.
Amen.
Sometimes be dramatic. Tembea unajiwekelea mikono, unasema laana zote zimevunjika. By virtue of me, I am a son of God. Laana haziwezi zikanitawala, hazitatawala maisha yangu.
Yes. Amen.
They will not operate where I am in my space. Nimewaambia mapepo inajua sio gukumirira uguo ndugacimenye cieho ngoma. Mumefanya mpaka niongee Kikuyu huku. Mapepo kuna wakati zinanyamaza na zinakufanya uonekane kama wewe unakuaga mpole na wewe ni mzuri na watu wanakusifu. Fulani anakuaga mzuri, anakuaga mpole sana, anakuaga mtu mzuri, anakuaga hivi na hivi, watu wanakusifu sana. Ambia jirani hiyo sifa wachana nayo.
Sifa sana.
Kuna wakati unaamuka, unaangalia your territory, your surrounding, unasoma maisha yako vile yako na unaelewa kumbe kuna mapepo, kuna nira zimenikalia, na unaamua kukua dramatic. Watu wengine na waonanga vile mnatulia kwa church. Saa ingine piga nduru kwa church.
Amen.
Saa ingine piga kelele. Ugabu. Uciugire. Uciire niĩ ndĩ mũgai hamwe na Kristo.
Amen.
Imagine hata leo umeomba fair. Na wale watu hawajui kuomba, hawajui Mungu, wako na pesa. Angalia nyumba unafungiwa, aibu. Unafungiwa nyumba. Angalia watoto wako nyumbani. Angalia hakuna kitu inaendelea. Na Yesu anasema you are heirs together with me.
Na mtu akiwa mrithi, unarithi vitu vizuri hapa duniani na tena wapi? Hata hapa kuna maisha unakataa. Tulikuwa tunaenda kununua vitu pahali na papa, na wale watu tulikuwa tunaenda nao ni watu wanapenda uchawi na uganga, na kila mtu alikuwa anajua hawa watu ni wa uganga na uchawi. Sasa mimi vile nilijua hivyo, nikaanza sasa kusema mimi nitakuwa nikishindwa na wachawi, mimi nitakuwa nikishindwa na wachawi. Nilikuwa naenda na meng'ana na wao, naangaliana na wao, wakigojea ndio wanachukua vitu na ile miti ni dawa, wakakuta hakuna. Anytime wangeniona hivi, walikuwa wanajua hapa ni bahati nasibu, hapa ni bahati na nini nasibu, because mimi nikikuja nilikuwa na hakiki, yani nilikuwa natembea hapo, na it was an Indian place, mpaka walikuwa na ile jicho.
Nasibu.
Wakati huo ndio nilikuwa nimeanza kujua maneno. Walikuwa na mpaka ile inaitwa watcher. Wameweka watcher kwa ukuta, ukiingia hivi ukitembea unaona ile kitu. Unajua wale wanajuaga signs za watchers. Yaani hiyo kitu ndio inaangalia biashara. Nilikuwa naipita nikiambia hata uniangalie na usiniangalie, hapa ninafaulu, nabeba mzigo hapa, naenda kuuza, naenda kupata faida katika jina la Yesu.
Yes. Amen. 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 Amen.
Wachawi plus wachawi ni wachawi.
Yeah.
Mimi ni mtoto wa Mungu na mimi nitapita katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Hallelujah.
Nilikuwa napita nikiziongelesha. Papa kwanza ndio alikuja akaniambia, unaonaga ile kitu imechorwa pale, hiyo ni watcher. Namuuliza watcher ni do? Watcher ni ke? Bwana asifiwe.
Aha.
Kaniambia hizi ndio vitu zinaangalia vitu yao. Akanitolea akanionyesha mpaka vile inakuanga. Wewe unaona hizi vitu zinaitwa graffiti. Kikuta mahali wameweka madhogodhanio madhogodhanio. Hiyo zingine hazikui madhogodhanio.
Ehe.
Kama hiyo ilikuwa imedhogodhanio mahali, lakini ilikuwa kikitu imechorwa, kilikuwa kistar. Kilikuwa nimekumbuka. Kilikuwa hivi kimewekwa hivi. Alafu kimewekwa kitu hivyo. Sasa akaniambia unaona hiyo? Hiyo ni jicho. Mimi kwanza niliogopa, kitu ya kwanza niliogopa. Nilikuwa namuuliza sasa nikipita kinaniona. Niliogopa. We unasikia, unaona ni kitu kweli. Wakati aliniambia hiyo ni macho, nikaangalia nikaona na kweli ndile ni ritho. Sasa nikamuuliza nikipita inanionanga? Kaniambia inaniona. Nikaogopa siku mbili tatu. Lakini siku nyingine nikakuja nikasema wachawi plus wachawi si ni wachawi.
Ehe.
Mimi sitaki uchawi wao, nataka mali yao.
Amen.
Na Biblia inasema ate wataweka vitu zote pamoja na watakatifu wa Bwana ndio watachukua.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
They shall heap together for the children of God. Watakusanya waweke kwa sababu ya wateule wa Mungu. Na mimi nikajua mimi ndio nitapita katikati yao. Na nilikuwa nawaletea confusion kila wakati. Nilikuwa natembea najiombea, I am a child of God. Hapa mimi ndio natawala, Yesu ndio anatawala, Yesu ndio kila kitu hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa naenda nikitangaza Yesu hapa ndio kila kitu. Praise be to God.
Amen.
Hiyo ndio ilikuwa matangazo yangu. Hallelujah.
Amen.
Na niliwashinda. Iko mchezo. Ha, niliwashinda. Amen.
Amen.
Nilifaulu. Hao wote walikuwa wanakuja na tomete yao, hata walienda nyumbani. Niliwaambia operation endeni nyumba, endeni nyumbani, na wote walienda.
Nyumbani.
Hata sio kurudi, walirudi na nyuma, walienda nyumbani. Kuna watu, because you know who you are, you will send them packing.
Yes. Amen.
Na upokee urithi wako, your inheritance.
Hallelujah.
Upokee urithi wako. Najua watu wengine hapa mumetulia sana, mumetulia sana, hata haujui kuleta fujo. There are times you need to be dramatic. Hata ukiingia kwa ofisi. Kuna watu unahitaji kabla uingie kwa ofisi unakanyanga mafuta. Unaenda huko kutawala na kuchukua. Because you know who you are in the kingdom of God.
Amen.
Kama kuna kitu nimeona ni ya muhimu, it is when you know who you are in the kingdom of God. Hallelujah.
Amen.
Mnaelewa hiyo kitu?
Aha.
Ama nawasukuma? Ndamutindika.
Sawa.
Hallelujah.
Amen.
You have to understand what God did for you. Imagine sisi hatukuwa tuonekane. Sisi hatukuwa tuonekane. Damu ya mahali tumezaliwa inaongea vingine. It is only through the blood of Jesus tunaonekana. It is only through the blood of Jesus. Hapa anaongea very practical. Asubuhi tulikuwa tunaongea kuhusu urithi na tukaona kuna vitu nyingi zinafanya kazi kuhakikisha hatutapokea urithi. There are so many things working against us, working against our destinies and working against the purposes of God upon our lives. Hallelujah.
Amen.
They are working against us and the purposes of God upon our lives. Praise be to God.
Amen.
Lazima uanze kuelewa what are these things that are working against your destiny, working against the purpose of God upon your life. Ni vitu gani hizi? Ndio uanze kupigana nazo. Ndio uanze kutangaza katika jina la Yesu. Hallelujah.
Amen.
Kuna vitu nyingi urithi kupokea. You know, we had a discussion about urithi. Tulikuwa tunaulizana kwa nini ni ngumu sana mtu urithi. Watu wote wanajua hii shamba hapa iliambiwa ni ya Kamau, hii ni ya Njoroge, hii ni ya... Watu wote wanajua hizo vitu ni zako, lakini kwa nini inakuanga gumu sana kupokea hizo vitu? Unapata hata hakuna mtu ako na shida, but the fact that mnaenda kufanya mass succession, hata serikali za dunia unajua zinatumiwa na mapepo kufrustrate. If you want to see frustration, jaribu kuingia maofisi za mashamba. Jaribu kuingia kwa maofisi za mashamba, because wale wamechanganywa na zile maroho za ukoo ndio zinatawala hapo. Failo ya Kamau ikisemekana itolewe, unakuta mapepo inaficha failo, ina shida hapo ikitafutwa. Hapo ni urithi, urithi, urithi unataka kukataliwa. Lakini naye Mungu anasema you are no longer a slave but a son.
Asante.
A son. Ukijua wewe ni son, hata urithi wako nyumbani utaupata. Vitu zote unatafuta utapata when you discover who you are in God. Bwana asifiwe.
Amen.
You are redeemed even from the curse. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hapa ndio unakuta laana ni mingi, watu wamebebeshwa, wengine wamebebeshwa magonjwa, wengine wamebebeshwa ufukara. I talked to somebody and was telling me my title deed is ready, but sijaweza kuipokea. It is ready. Unaona, inatengenezwa inakuwa tayari, lakini mapepo inazuia asipate finances za kwenda kuchukua. Just that inheritance. Mumeshakombolewa. You are no longer slaves. You are children of God. You have been made to become sons, heirs together with me. Mumefanyika warithi pamoja na mimi. Anasema damu ya Yesu imetuweka huru. Mungu anatuona, anatuhurumia. Tumekuwa watumwa all through. Can you imagine if there was no blood to save us, where could we be? Tungekuwa wapi kama hakungekuwa na damu ya kutukomboa? Kama hatungekuwa na ushuhuda na testimony ya Bwana kwa midomo yetu, tungekuwa nani? Tungekuwa wapi? Can you imagine if there was no salvation, if there was no blood? Ni mimi nimeangalia watu wa dini zingine mpaka na wahurumia, na waangalia hivi mpaka na wahurumia. Umewahi angalia watu hivi mpaka unawahurumia? I looked at them mpaka nawahurumia. They have no hope. This blood has not spoken over their lives. Can you imagine kama tungekuwa tunaishi kwa the Old Testament? The curse was broken. The curse was broken. And we are called the sons of God. The spirit of slavery Haina nguvu kinyume na maisha yetu. Sisi ni warithi na tumehalalishwa kuwa warithi pamoja na Kristo. Tumehalalishwa. Praise be to God.
Amen.
Tumehalalishwa. Hebu uliza jirani, unaelewa hiyo maneno? Yeah. Tumezoea kujiita wana wa Abrahamu. Abraham akakuwa baba yetu, but through Christ the curse was broken. Laana imevunjika. Ile kushindwa imeachilia maisha yetu katika jina la Yesu. Hallelujah.
Amen.
The testimony of Jesus Christ has made us whole.
Yes.
The testimony and the fact that he died for us and redeemed us has made us whole. Tuko vile tuko kwa sababu ya hiyo damu. Tuko vile tuko because he died for us. He redeemed us. Alitununua. Ile damu ilitununua. Ile damu ilitutakasa. Ile damu imetufanya we are no longer slaves, but heirs together with Christ. Can you imagine? There were two children born by Abraham. There was Ishmael. There was Isaac. The Bible says Isaac was the child of promise. Na mwana wa ahadi ndio alikuwa mrithi katika ile nyumba ya Abrahamu. Lakini mwana wa mtumwa, a child of a bondwoman, hangerithi. They shared the same father. They shared the same DNA. But one child was from a bondwoman. Another child was from a free woman. But the child of a bondwoman, hata kama DNA ilikuwa ya the same father, but the Bible says he was not allowed. He was not allowed. Hakuruhusiwa kurithi. Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuruhusiwa kurithi. But the child, the son of a free woman, aliruhusiwa kuwa mrithi. Hallelujah.
Amen.
That is why Jesus had to die. Because sisi wote, we are children of a bondwoman. Tulizaliwa katika utumwa. Lazima Yesu angekufa atukomboe ndio tufanyike kuwa wana. Hallelujah.
Amen.
The issue of inheritance sio issue kidogo. You have to be free. Lazima ukombolewe. Hata hapa kwa madhabahu nimeona wengi after deliverance ndio wamepokea urithi wao. After deliverance, you ask me, what does deliverance have to do with what my father has? Wengine imebidi wapitie deliverance ndio wapewe haki yao, ndio wapewe vitu zao. Unaona mtu anaitiwa, anaambiwa kuja, niko na vitu yako nimekushikia, chukua, chukua, chukua. If it were not God, hiyo urithi ingepatikana. Kuna watu wamepokea mpaka mashamba imejaa kahawa. Somebody the other day ananiambia ameitiwa shamba yake 100 acres. Can you imagine? Hebu ambie jirani 100 acres. Yes, 100 ilikuweko, mwenye kuishikilia alikuwa anajua, ukoo ulikuwa unajua, lakini hakuwa amepewa. But few weeks ago akaambiwa title zako niko nazo hapa na ni eka mia
Moja.
100 acres. I know wengine hawawezi elewa hii language ninaongea because for them kila kitu sio spiritual. Mimi nimejua vitu zote, vitu nyingi ni spiritual. I have to contend for what is mine. I have come to realize everything is spiritually motivated. Ingine ni demonically, ingine ni spiritually motivated. When you pray, it becomes spiritually motivated. Ye, Mungu anaingilia kati. Yule alikuwa ameshikilia anaachilia. Kwani unafikiri ni rahisi mtu kuachilia 100 acres? Ai, ona angĩkorwo atendete mbeca atĩa? 100 acres mtu kuachilia. It is not a joke. Praise be to God.
Amen.
It is not a joke.
True.
It is not a joke. It is not a joke.
I need you to know what God has done for you. You need to acknowledge and to realize that you are no longer a slave. Wewe uko huru. Leo wakati tutasimama kuomba, omba kama mtu ako huru. Na kama unasikia umefungwa, piga duru mbili, mapepo ikuachilie. Zijue wewe umekombolewa katika jina la Yesu. Kuna makati hauhitaji kubembeleza mapepo. You need to declare that I am free. The blood of Jesus has set me free. I am a child of God. I am a son. Therefore I am a heir in the kingdom. Sifai kufungiliwa, sifai kuzuiliwa vitu yangu, na sifai kuzuiliwa maisha yangu katika jina la Yesu. When I discovered, wakati nilidiscover that Jesus has set me free from the law of sin and death, nikaanza kutembea kama mtu mwenye anajua. And one example ni mahali hapo nimewaambia where we were purchasing. Hao ndio walikuwa distributor wetu. That was their faith and I had my faith. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ilikuwa imani yao, mimi nilikuwa na imani yangu. Na tulikuwa tunapigana watu wengi. Makonteina zikikuja, kila mtu anapeleka bei zake. Na yule muhindi alikuwa mjanja, alikuwa anawacha tupigane, ndio yeye achukue zile pesa mingi atapewa. But nilikuwa naingia huko kama komanda. Naingia huko kama komanda. Nasema mimi sitashindwa na wachawi, na wachawi hawatanitawala. I am carrying the great I am. Sisi ndio tunatawala mahali hapa. Na nilikuwa naingia nanunua. Nilikuwa nawapita mpaka wakaniita. Mmoja akaniita akakuwa mjanja. Kaniambia badala ya tupigane, si tuelewane vile tutakuwa tunachukua. Bwana asifiwe.
Amen.
Si tuelewane vile tutakuwa tunafanya nini?
Tunachukua.
Tunachukua. He called me, kaniambia tuelewane, tuongee vile tutakuwa tunachukua. Na akaniambia unaona, tukiongea wakati wako wa kuchukua mimi nitakuwa nikibidi chini kabisa. Na wakati wangu wa kuchukua unabidi chini. Sababu alikuwa ameelewa either mimi nichukue ama yeye. Na yeye alikuwa mchawi mkubwa. Alikuwa mchawi mkubwa. Bwana asifiwe.
Aha.
Yeah. Na alitoka, kilimshinda. Praise be to God.
Amen.
Sisi tukabaki tumesimama.
Amen.
You have to understand who God is in your life. Lazima uelewe Mungu ni nani kwako. Lazima uelewe who you are in the kingdom. Leo nataka ukitoka hapa utembee kama you walk like a son of God. Yeah, a son of God who is also a heir together in the kingdom. Wewe ni mrithi katika Bwana. Usitembee kama mtu anaogopa ati Mungu ukipenda, ukitaka. No, Mungu anataka. He already made you son. That's why amekuita son. Na hakuna gender kwa mambo ya roho ya Mungu. Hata wale wasichana wako hapa, you are also a son of God.
Yes.
You are also a son.
Asante.
Wewe anza kuamini na kutembea kama mwana. Unatembea kama mwana, unasema okay, walinitoa, waliniharibia, walifanya hizo zote, weka record, but make sure you stand firm and you make a declaration. Let everybody know who you are. Wacha kila mtu ajue wewe ni nani.
Ni nani?
Watu wote wajue wewe ni nani katika Bwana, sio kwa ulimwengu, ni katika Bwana.
Bwana. Yes.
Wacha ijulikane wewe ni nani. Praise be to God.
Amen.
Yeah, if God has called you his child, wewe ni mwana. Kwa nini unajirudisha nyuma? Kwa nini hata ukiomba unaomba ni kama wewe ni mtumwa. Nimewaambia wana walikuwa wawili, kuna wa mtumwa na kuna aliyekombolewa. Na kupitia damu ya Yesu sisi tumekombolewa. We are sons. We have the right to approach the throne of God. Tumeruhusiwa kukaribia kiti cha Bwana na kunena na kuomba na kutafuta uso wake.
Amen.
Tumeruhusiwa. Kwa nini unajidharau? Kwa nini unajidharau? Jiite mwana. Mimi nilianza kujiita mwana na vitu nyingi nimezipata kifua kwa kifua. Vitu nyingi nimepata kwa mambo mingi nimepata kwa sababu ya kujijaza.
Wakifua.
Ambie jirani kweihuria.
Ihuria.
Kama hakieleweki unafanya kinaonekana kinaelewe.
Inaeleweka.
Kinaeleweka. Wewe unasimama hivi unajua wewe ni uramenya uria kuhana. Shida yako ni kwa sababu hata wale unahitaji kupitch kwao unaenda kuambia vile kuko. Ithuĩ ona hwaĩ tũtinaria. Jana unaona jana hata kukula ni muujiza. Nilikutana na mama fulani, huyo ndiye alinipatia cabbage mbili na kaunga ingine nilipewa ya kusiaga. Alafu huyo mtu unamwambia unataka muweke biashara na yeye. He? He? Kuna mtu ataweka pesa yake kwa mtu ako na njaa?
Hapana.
Kuna mtu ataweka pesa yake kwa mtu ako na njaa?
Hapana.
Hata kama haujalala, haujakula, tembea kama mtu amekula. Tembea kama mtu amekula. Ukiongea unaongea with a lot of confidence. Ambia mtu, by the way, returns ziko hivi. These are the returns. This is how we are going to do it. This is how we will do it. Unaoneshana ukiwa na ujasiri. Then biashara inapita. Sijai imeisha. Si wewe ndio unajua kulikuwa na njaa. The problem, you want to testify everything. Jana madazi mbili ndio imenilalisha. Madazi ndirarĩte thaa 10. Hiyo ndio imenilalisha na nilipewa. Alafu unataka watu wa kuamini. Hauwezi ukaaminika. Wewe kaa tu na story zako na testimony za madazi. Kuna watu walitolewa na Mungu bali. Kwa andũ matiganire na testimony ciake. Wao madazi si muujiza. Bwana asifiwe. Wao mandazi si muujiza. Walishapita nini? Hiyo level. Wewe angalia unaongea na nani? Si hata Biblia inasema Proverbs 23, ukikaa chini kula na kunywa. Weka kisu kwa nini? Kwa koo. Ndio uangalie nani mumeng'ethanira na yeye hapo. Usikule sana, mfalme aulize kwani alikuwa na njaa aje? Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah, kuna place unaenda uko na njaa lakini unajifanya hauna. Chakula ni mzuri sana, zimewekwa buffet. Najua kuna mtu mnaenda naye anafagia masahani mpaka unaaibika. Why? Unaenda na mtu na umemuintroduce kama mtu wa maana, halafu vile mfagiere wa masahani inaleta shida. Lete inakuja chakula, anarudia na niguonete kamcere ka mboga, anarudia niliona kakeki, anarudia niliona sijui nini, anarudia. Watu watakuogopa. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah, kuna vitu lazima uangalie. Kuna watu wamepita hivyo na they are looking for like-minded people. Unaona watu unaongea na wao, they are looking for like-minded people. Mtu mwenye amewachana na hii shida ya mambo hii, anataka mtu mwenye wanaweza enda na next level. You have to know, you walk. Shetani saa ingine anakuambia hujakombolewa, hakuna mahali unaenda. But I tell you, if you know who you are in Christ, you are coming out.
Amen.
Unatoka katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
You are coming out. Bora tu ujue wewe ni nani katika Bwana.
Amen.
Unatoka tu katika jina la Yesu. Hebu simama uinue mikono uanze kujiombea. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, asubuhi ya leo ninatubu dhambi zangu na makosa yangu yote katika jina la Yesu.
Ninatubu dhambi zangu na makosa yangu katika jina la Yesu.
Mahali sikuelewa kwamba nimefanyika mwana, leo nimeelewa, nimekubali leo mimi ni mwana pamoja na Kristo, nimekombolewa, nimewekwa huru katika jina la Yesu.
Mahali sikuelewa kwamba nimefanyika mwana, leo nimeelewa, nimekubali leo mimi ni mwana pamoja na Kristo, nimekombolewa, nimewekwa huru katika jina la Yesu.
Nimekataa shetani na kazi zake zote, sauti zote zinaniweka chini katika utumwa.
Nimekataa shetani na kazi zake zote, sauti zote zinaniweka chini katika utumwa.
Leo nakataa, leo navunja katika jina la Yesu.
Leo ninakataa, leo ninavunja katika jina la Yesu.
Natangaza leo nimekombolewa, nimewekwa huru katika jina la Yesu.
Natangaza leo nimekombolewa, nimewekwa huru katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Pigia Bwana makofi. Umewekwa huru, umewekwa huru. Inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu, naachilia neema juu ya watu wako kwa habari ya urithi, kwa habari ya ukombozi. Natangaza ukombozi wao. Nira zimevunjika, uchawi umeharibika, madhabahu mbaya imesambaratika. Natangaza a new beginning, favor upon their lives in the mighty name of Jesus. Leo nawatenganisha na roho ya frustration katika jina la Yesu.
I feel persuaded today to pray for people wale wanapigania inheritance, wale wanapigania urithi. Kwenu nyumbani mnapigania inheritance. I felt the Lord leading me to pray for that in the name of Jesus. Kujeni tu hapa mbele, wacheni tuombe. Ameniweka huru kweli, naimba sasa haleluya.
Imba sasa haleluya
Inua mikono.
kwa msalaba.
Msalaba nimepata. Inua mikono yako unapofika hapa. Haleluya. Inua mikono, ngoja kwanza tuombe. Inua mikono, we want to pray. Baba, katika jina la Yesu, kama vile uliweka kwa moyo wangu asubuhi ya leo, natangaza katika jina la Yesu, urithi wa watu wako sasa ukaachiliwe. Umetuhakikishia tumefanyika wana. Leo navunja sauti zote za laana. Madhabahu yote imekatalia urithi, leo naivunja na kuiharibu. Ngome zote zinanena kinyume na urithi wa watu wa Mungu, leo nakataa na kuharibu katika jina la Yesu. Nakomboa hatima ya watu wako, navunja sauti zote za makesi katika jina la Yesu. Lekaboshita la baganda. Inua mikono na uanze kuamini urithi wako unaachiliwa. Hizi kesi zinafika mwisho katika jina la Yesu. Baba, ninavunja madhabahu ya kesi, navunja sauti zote zinatawala maisha yao, sauti zote zinawapinga na kuzuia urithi wao. Sasa ziachilie, ziachilie sasa, ziachilie sasa katika jina la Yesu. Napigania makesi yenu rekaboshita la baganda, nakomboa mashamba yenu, nakomboa maisha yenu, nakomboa hatima zenu, nakomboa baraka zenu katika jina la Yesu.
Ninaomba Baba, uniguze tena, niguze tena,
Huu mshale wa vita na unyamazisha katika jina la Yesu.
niguze tena,
Na nyamazisha huu mshale katika jina la, navunja kesi zote zimeinuka.
ninaomba Baba,
Mshale wote umekataa kumaliza kesi, na ng'oa katika jina la Yesu.
niguze tena, niguze,
Kea hii kesi iishe, hii kesi ifike mwisho.
niguze tena,
Utawala wote wa mapepo ufike mwisho sasa katika jina la Yesu.
niguze tena,
Be the contact point.
ninaomba Bwana,
Rekaboshita la baganda. Hii kesi ziishe, hizi kesi zifike mwisho katika jina la Yesu.
uniguze tena, niguze,
Hey, shakayanda rababo.
niguze tena,
Makesi yote iishe katika jina la Yesu.
niguze tena,
Makesi ifike mwisho.
ninaomba Baba.
Sikia, on Wednesday Mungu aliweka mzigo ndani yangu, ukombozi wa ardhi. Tutafanya ukombozi wa nini? Wao wote wako na makesi. Kujeni tuyamalize Wednesday. We shall deal with this spirit in the name of Jesus. Na hii makesi yote kazi yake ni kujaribu kuzuia urithi wetu. Ni kazi yake ni kuzuia nini? The enemy has no business with your case. He has business with what you possess after the case. Kile unapokea baada ya kesi, hapo ndio adui anazuia. Sisi wenyewe in our family, shamba yetu imefanyiwa kesi since 1968. Can you imagine? 1968 na ilikuja kuisha 2018. After how many years? 1968 to 2018. Watu wa mahesabu, 50 years. Can you imagine? Mimi wakati nilianza kusikia, nilikuta tuko na kesi. When I started hearing na and understanding things, nilipata kesi. And by 2018 mimi ndio nilisimama nikamaliza ile kesi. Sasa kesi yako pia itafika mwisho katika jina la Yesu. Your inheritance will not be held longer in the name of Jesus. Wednesday, inua mikono yako juu. Baba, ninaachilia neema na kibali juu ya watu wako. Ninatamka baraka, favor in the name of Jesus. Natamka ulinzi wako, baraka zako juu ya vichwa vyao katika jina la Yesu. Tumefanyika wana, heirs in the kingdom. Tunaachilia urithi wetu, tunaachilia baraka zetu.
Katika jina la Yesu.